Sherehe itakuwa ni kubwa sana, na nafikiri itaingia kwenye listi ya shughuli za kitaifa. Kwa hiyo maandalizi ndio yanaendelea na tunatumai kila kitu kitakwenda kama tulivyokipanga. Mwisho wa siku Mungu naye tutamtanguliza mbele, kwa hiyo inshallah majambo yatakwenda tunavyotegemea.
Sawa, inshallah. Na tunafahamu kwamba Diva ametoka kwenye Ukristo ameingia kwenye Uislamu. Ulitumia mbinu gani kumshawishi mpaka akakubali kuingia kwenye imani kama yako?
Mapenzi ndio yamesababisha bibie huyu kubadilisha dini, lakini pia yeye mwenyewe moyo wake ndani yake ana mapenzi pia na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio maana haikuwa ngumu sana, ana upendo na hii dini ya Kiislamu. Ndio maana ikawa rahisi yeye kubadilisha dini.
Tunaona ni haraka haraka sana kwenye uhusiano wenu wa kimapenzi na hatimaye mmekuwa mke na mume sasa hivi. Uhusiano wenu umechukua muda gani mpaka mmekuja kuwa mke na mume?
Almost wiki mbili.
Aise?
Yes, almost wiki mbili. Kuanzia majambo yote yameanza, mahusiano mpaka tumeingia kwenye ndoa yenyewe ni mahusiano ya siku 14. Sasa hivi ndo siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kuongezeka, lakini almost ni wiki mbili. Na yeye niko naye hapa nasikiliza, atathibitisha hicho kama ni uongo ama la, lakini ni 2 weeks.
Na huyu ni mke wako wa pili, right? Hem, tuambie changamoto ambazo ulizozipitia kumconvince mke wako wa kwanza akubali kwamba sasa hivi na yeye atakuja kuwa na mke mwenzie.
Of course, taarifa sio ndogo, ni taarifa kubwa, na moyo una limitation ya kupokea taarifa. Yaani moyo una kiwango ya kupokea taarifa. Kuna taarifa nyingine zinapokeleka, zinavumilika, lakini taarifa zinazohusisha mapenzi ni ngumu sana. Kuna muda huwa zinatikisa moyo. Kwa hiyo kuna namna kweli ametikisika, lakini nashukuru ni mwelewa, hakupaniki kiasi hicho. Lakini mwanzo kuna namna kama nilimuona anajaribu kutikisika, lakini mimi mwenyewe tu niliweza kumtuliza, kuzungumza naye, kusema naye, na hatimaye akaweza kuipokea taarifa in a very positive way. Lakini pia huyu mwenyewe alioingia sasa hivi hajaingia vibaya, hajaingia kwa vishindo, hajaingia kwa shari, ameingia in a very good way, in a way inamfanya hata yule wa kwanza naye aone okay, hata nimpokee mwenzangu vizuri. So yeah.
Amazing. Ako pembeni nimesikia kama upo na wifi, umetuambia upo na wifi hapo. Tunaweza tukazungumza naye?
Yeah, yupo hapa. Yes.
Naye mambo
Poa, mzima?
mzima hoi.
Okay, hongera, hongera sana ise.
Thank you so much.
Kwenye status yako imekuwa ni ghafla sana kuingia kwenye ndoa na hujafanya zile tarumbeta matantarambe mengi sana, watu wakakaa tension kuona.
Hizo zipo, hizo zinakuja tarehe 25 mwezi wa 3. Because I'm have the wedding of my dreams, like hiyo celebration kubwa. Jana Diamond, my boss, alikuwa ananiambia sasa, first of all he was like, "I've never thought this is so serious." And I was like, "Ah, it is so serious." And then kwa hiyo akaniambia, "Sasa I'm gonna give you the celebration of your life as a diva," you know what I'm saying? So I was like, "Ah, my boss, hiyo ni lazima niipate," because yeah, Diamond knows what I love and anajua napenda mambo mazuri mazuri, matashtiti, mambo ya kizunguzungu, eh. Kwa hiyo hiyo ipo na kamati ya harusi tayari ipo toka ile siku tumefunga ndoa, kesho yake ikiongozwa na Haji Manara, Zumari Mtetema, Dida Shaib, Juma Lokole, Lamata Lea, yani kuna list of celebrities ambao pia watakuwepo pale almost kama 100 na kitu. Yeah, kwa hiyo matashtiti, matarumeta yatakuwepo, but I just wanted to have ndoa ya hivi, yani kwamba sikiliza wewe, as a matter of fact tumekuwa marafiki 2019, we've been talking, chatting, lakini 2 weeks hizi ndio zimebadilisha everything. Kwa hiyo tungeanza sasa kuanza kutangaza this is what we're gonna do or yada yada, this this and that, tusingefika tunapotaka. Kwa mimi I did things my way, nikaona hii ndio itakuwa yenyewe original ambao mimi itanifanya niwe peaceful. Ndio maana umeona tumefanya ndoa alafu jana umeona engagement, like the ring, because I really wanted the ring.
Yeah.
Na kuna rings nyingine that my husband is preparing, kwa hiyo kwa ajili ya tarehe 25 ya mwezi wa 3.
Tano. Ndugu zako ambao washazoea kukuona unaenda kanisani, unaongozana nao kwenye ibada, sasa hivi umekuja kwenye imani nyingine. Kuna challenge zipi ambazo ulikutana nazo wakati ambao unawaconvince?
Hakuna challenge. They know mimi napenda mambo ya Uislamu. Yaani kwa sababu mimi toka nasoma marafiki zangu karibia wote Waislamu. Hivi kwa nini ati mtu akiolewa mwanaume ananyang'anyia simu yake hivi?
Naomba simu.
Ah ah.
Angombania simu.
Anashika simu yangu, sina hata raha nayo, yani nakwambia. Anashika simu yangu alafu anakuta tu na chat na marafiki zangu. Kwa ndo hivyo, ever since I was at school nilikuwa na marafiki wengi Waislamu.
Yeah.
Nimeishi nyumbani kwetu sana tukiwa na majirani Waarabu, tumeishi nao. Kwa hiyo ndio maana sijashangaa si mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kwa sababu mimi naona very normal. I've grown up watching and experiencing that. Kwa hiyo sikushtuka wala kufanya anything bad. I was like, ah, it's okay as long as sisi we love each other, that's very cool. Na sisi wote watatu, I think we gonna love each other very perfectly. Watu wengi waone kwamba inawezekana. But kingine pia, hiyo suala la dini, mimi sio religious. I'm sorry being to say this, lakini mimi sio religious. Yaani mimi sina mambo ya udini, huyu Muislamu, huyu Mkristo, hizo mambo mimi sina. Na kuna mtu, kuna siku nilimwambia mimi nikifa ningependa ni watu wote wa dini zote wahudhurie. Na hata nyumbani kwetu, when Abdul and my daddy here ambaye ni anahusika 100% babake Abdul, tulivyoenda pale, hata wajomba zangu, mama zangu wadogo na familia, they said sisi kwetu hatuna hizo mambo za udini, ila kwa sababu ni watu wa Tanga tunataka mila na desturi zifuatwe. Kwa hiyo mila na desturi, posa, si mahari, all that, Abdu did that. Ni kwamba mimi nina privacy kwamba watu wangu wa familia sipendagi sana waingizwe kwenye maisha yangu ya umaarufu. Yeah, yani mimi I'm too famous. Sasa mimi I can handle everything, pressure ya matusi, pressure ya kusifiwa, nini, vitu vyote mimi naweza kuvihandle kabisa, wala sina tatizo. Lakini once you start involving watu ambao hawajui kwenye fame, it's very bad. Kwa mimi najitahidi kuwa protect na walinda watu wasio wanaingizwa kwenye hivyo vitu. Kwa hamna mtu kashtuka anything kuhusu dini.
Mzee wa Mikito Nunu.